Kwenye zile amri 10 za Mungu, amri ya 8 inaweza ikawa imevunjwa mara nyingi zaidi kuliko amri yoyote katika yale maagizo ambayo tumeambiwa tuyafuatishe. Uongo tunautumia sana kwenye harakati zetu za kila siku kupata vile ambavyo tunavihitaji kutoka kwa watu wengine. Shukuru pale ambapo unafanikisha jambo lako bila ya kubainika, ila pole kwa wewe ambaye haujaifikia hatima yako na mambo yakawa bayana mbele ya wale ambao ulikuwa unataka kupata jambo kupitia njia ya uongo. Unaweza ukajiuliza kwa nini tumeamua kuanza hivyo, ila ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho kwenye hii movie, kuna mengi ya kujifunza. Inaitwa Lies We Tell Ourselves. Ni majira ya saa 3:15 asubuhi, mshikaji amezama kwa kina sana kwenye tafakuri. Rafiki yake George anafika na kumsemesha, ila mwamba amsikii kwa sababu yupo mbali kimawazo. George anamshtua ili kumrejesha ofisini na kumuuliza kipi ambacho kinakusibu. Lufola akamweleza mshikaji wake linalomsibu, nahitaji nikaonane na familia yangu weekend hii. Nataka nikawaambie nahitaji kuoa sasa. Ilikuwa taarifa njema sana kwa George na akampongeza kwa maamuzi ambayo ameamua kuyafikia. Ni nani huyo aliyebahatika miongoni mwa wale wengi ambao unawamiliki? Lufola akasema hakuna hata mmoja, nahitaji kutafuta wife material. Kwa wale nilionao kwa hivi sasa sijaona hata mmoja mwenye sifa za kuwa mke wangu. Sawa, mi naomba nikuache, nina mtoko na shemeji yako, tunakwenda kusherehekea miaka kadhaa ya ndoa yetu. Lufola akataka kujua ni miaka mingapi ya ndoa ambayo wanakwenda kusherehekea. Rafiki yake akamwambia kuwa ni miaka 6 sasa. Du, miaka 6? Hongera sana brother, si haba. Huku mezani ni dinner time. Bidada anaitwa Adela, yupo na mshua wake wa kuitwa Mr. Ijike. Wanapata chakula cha pamoja. Mshua anauliza habari za kanisani zilikuwa vipi. Bidada anajibu zilikuwa poa sana. Lakini mshua anamshukuru sana binti yake kwa kuwa karibu yake toka amepata maradhi ya moyo, amekuwa akimjali sana. Hata marehemu mama yake atakuwa anajivunia uwepo wake. Bidada anashukuru na kumwambia baba yake anampenda sana na anamuomba samahani kwani yeye pia amekuwa chanzo cha matatizo ya baba yake. Kutokana na umri wa Adela kusogea, mshua akawa na shauku sana ya binti yake kuolewa. Anamjuza kuwa amemwandalia date na mtoto wa Mr. Davis na bili itakuwa juu yake. Tutoke huko turudi kitambaa cheupe. Lufola yupo na pisi ya kujivinjali, ila kila mmoja yupo busy na simu yake. Mrembo akamuuliza Lufola ni nini anachokifanya kwenye simu yake. Nipo na mazungumzo ya kibiashara. Bidada akaomba kutazama ili ahakikishe kile anachokizungumza Lufola, ila mwamba akaikatalia simu yake. Lakini baby, tushakubaliana kila mmoja asishike simu ya mwenzake. Sasa vipi unaniomba simu yangu? Bidada kusikia maneno ya mshikaji akasusa. Lufola akabaki kubembeleza, lakini wapi. Likapita la kitambaa cheupe chumbani, bidada akafanikiwa kuikamata simu ya Lufola. Mshikaji kafika akaikwapua simu yake. Unafanya nini kwenye simu yangu? Lufola, Sandra ni nani? Kipenzi, tumekubaliana tusishikiane simu. Lufola, unanisaliti alafu unataka niamini hicho unachokizungumza? Baby, naomba unisikilize. Kuna muda mwanaume anaweza kupenda mwanamke zaidi ya mmoja. Hivi wewe mwanaume unajisikiliza kweli? Yaani unanisaliti alafu bado unazungumza maneno kama hayo? Sidhani kama nahitaji kuwa na haya mahusiano tena. Hata mimi naona poa tu. Sidhani kama haya mahusiano yatafika popote. Kwa hiyo unamaanisha ukuwa na malengo ya kunioa? Ulikuwa na mimi kunichezea tu? Yaani ni kuoe wewe? Hivi upo serious kweli? Sawa, muonekano wako ni mzuri na ni mrembo pia, ila hauna sifa za kuwa wife material. Kupika hujui, kusali ndo usiseme. Unachokijua ni kuamka asubuhi na kuujali huo uso wako. Wananzengo, naomba msaada wenu hapa. Hii njia anayoitumia Lufola kuachana na huyu bidada ni sawa kweli? Siku ya deti kawadia, Adela akawahi sana eneo la tukio. Mwamba akaikaribia meza, Adela akaomba samahani kuwa kiti hicho kina mtu, atafute sehemu nyingine ya kuketi. Mshikaji akauliza, wewe ndo Adela? Ndiyo, na wewe ni nani? Naitwa Michael. Wewe ndo mtoto wa Chief Davis? Ndo mimi Michael. Adela kicheko akashindwa kukizuia kutokana na muonekano wa mshikaji. Kutokana na muonekano wa mshikaji, mazungumzo yakawa magumu sana kuendelea hapa. Adela akaomba kuondoka tu. Nyumbani baba akawa na shauku ya kujua deti imeendaje. Baba, Michael ni kisturi. Ah, usiniambie. Yaani mtoto wa Chief Davis ni dwarf? Ndiyo baba, kiukweli nimeshindwa kujizuia kucheka. Nimecheka sana baba yangu. Adela, siwezi kukuchagulia kuwa naye kwenye maisha yako, lakini sijafurahishwa na ukarimu wako kwa Michael. Hajapenda kuwa vile, ndivyo alivyoumbwa. Sawa baba yangu, nimekuelewa, nitatafuta namna bora ya kumuomba msamaha. Huku kwa Lufola ni mtu kazi sana, swala la kuzipishanisha pisi kwake sio tabu. Mrembo kafika mezani maanjumati kama yote hapa. Umbea suna kwa mtoto wa kike, akapiga simu kwa shosti yake. Haya maandalizi niliyokuta hapa shosti yangu, nadhani ni kuvalishwa pete. Anakuja mwamba, nitakupigia baadaye. Bidada alivyo na wenge, yes yes, akazipiga nyingi, I will marry you. Hivi umejitazama juu mpaka chini, wa kuolewa utakuwa wewe? Sikuelewi kipenzi, unafanya maigizo au hichi unachokizungumza umedhamiria? Haya sio maigizo, ila siwezi kukufanya wewe kuwa chaguo la maisha yangu. Mahusiano yangu mimi na wewe ilikuwa ni company tu ya kufurahisha miili yetu. Swala la kukuoa hilo naomba usahau, labda mtu mwingine anaweza kufikiria wewe ukawa mke wake. Lufola hahitaji kupepesa macho kwa hizi pisi alizonazo, yaani kila mmoja anaachana naye kwa maneno makali. Bidada kutokana na kauli ya mshikaji akasusa kile kilichokuwa kimeandaliwa hapa, hata zawadi akaikataa pia. Huku Club Element George aamini mwamba akapiga pisi zote chini tena kwa lugha kali. Sasa wewe mwanamke wa ndoto zako unataka awe vipi? Nisikilize George, mimi sio muumini sana wa kanisani, ila naamini mke bora nitampata huko kwa sababu huwa anatoka kwa Bwana. Lakini swaiba wangu, kanisani hakuna uhakika wa 100% za wewe kupata mke bora. Sasa mbona wewe wa kwako ulimpata huko? Mimi na wewe ni watu wawili tofauti.
Inaweza ikawa ni baraka kwangu, lakini kwako ikawa ni mkosi. Inapaswa utafakari kaka. Mjadala ulikuwa mrefu sana, lakini mwafaka ukupatikana. Kila mmoja akaamua vile alivyoona inafaa kwenye kichwa chake. Jumapili ya misa ya kwanza ni saa 12:15 asubuhi. Lufola amejisogeza kanisani kwa kuamini kuwa mke mwema anatoka kwa Bwana, na jicho lake likatua kwa bidada Adela. Mshikaji akazama mpaka kanisani, ila mawazo yote hayapo kwenye neno linalohubiriwa hapo madhabahuni. Yeye anamtazama tu bidada vile ambavyo anaitikia, anahisi kama huyu ndo mwanamke wa ndoto zake aliyokuwa akimuota siku zote. Ama kweli si kila anayehudhuria kanisani ana nia ya kuokoka, wengine wana majambo yao, ndo kama hawa akina Lufola. Pasta mahubiri yake yakawa anarahisisha mambo, mgeukie jirani yako mwambie unampenda. Lufola basi anamgeukia Adela pale na kumwambia anampenda, moyo wake unasikia amani sana. Ni muda wa kutakiana amani ya Bwana, takianeni amani. Mikono inashikwa hapo na tabasamu zito linatoka. Hapa tunaelewana na ndugu zangu wa Sunday School tu. Nyewe wengine mliokuwa mnakimbilia kuhudhuria ibada makanisani, hamwezi mkaelewa mambo kama haya. Huku kwa Lufola ametembelewa na rafiki yake na anamueleza mwanamke aliyekutana naye kanisani. Ana kila sifa ya kuwa wife material. Bro, unapaswa kupata muda wa kumtafakari huyo mwanamke na kumchunguza kwa kina. Muonekano peke yake hausanifu yale yaliyomo ndani ya moyo wake. Kwa upande wa Adela anamueleza rafiki yake Umi kile ambacho Lufola alikuwa akimueleza rafiki yake George. Mwanaume aliyekutana naye kanisani ana sifa zote ambazo alikuwa akizihitaji na ndo sifa ambazo anahitaji mume wake awe nazo. Kwanza ni mcha Mungu, pili ni mtanashati, tatu ni mwanaume wa ndoto zangu. Kihisia kila mmoja anazimika na mwenzake, kilichobaki ni kinywa tu kutamka neno na kupenda. Umi akamkumbusha, shoga yangu, ni muhimu sana kila mmoja amtambue mwenzake kabla ya kuingia kwenye ndoa. Hiyo ni safari ya maisha, usikurupuke tu na muonekano ukaja kujutia huko mbeleni. Leo huku kanisani baada ya ibada, Lufola akavunja ukimya kwa kuzungumza na Adela. Hapa habari za neno la Mungu ndo zina nafasi kubwa kuliko jambo lingine lolote. Lufola akajitambulisha kwa Adela na Adela pia akajitambulisha kwa Lufola. Kila mmoja akamfahamu mwenzake kwa jina. Mshikaji akaomba kupata mlo wa mchana pamoja na bidada, ila Adela akakataa kwa kudai kuwa ratiba yake ya leo hairuhusu. Sio lazima iwe leo, pengine labda kesho au kesho kutwa itapendeza pia. Sawa, tutaangalia vile ratiba itakavyokuwa. Lufola kutaka kuzipoteza pointi tatu ikabidi aombe namba ya bidada ili iwe rahisi kuwasiliana naye. Adela naye akuwa na iana 07 akaiandika kwenye iPhone ya Lufola. Ikawadia siku ya kupata chakula cha mchana kwa pamoja. Mazungumzo yalikuwa poa sana kwa Lufola pamoja na Adela. Lufola akauliza, kwa nini Adela unapendelea kuvaa mavazi kama haya? Biblia imetuelekeza mwanamke mwenye hofu ya Mungu anapaswa kuvaa vipi. Vazi la kujistiri kwangu ni bora zaidi kuliko mavazi mengine, lakini ninajikubali na uzuri wangu, sihitaji kuongeza kitu kingine chochote kwenye mwili wangu ili nionekane ni mzuri. Lufola naye akakazia kupitia vipengele vya Biblia. Biblia pia inatuambia mwanaume anayetafuta mwanamke anatafuta jambo zuri. Mtoko ulikuwa poa sana na kila mmoja akamfurahia mwenzake. Baada ya siku kupita, Adela akapokea mwaliko wa kumtembelea Lufola nyumbani kwake. Nimepapenda sana hapa nyumbani kwako, panavutia sana. Lufola akamkaribisha na kutaka kujua ni kinywaji gani angependelea kunywa. Lakini pia nimeandaa na chakula, sijui kama utapendelea kula sasa hivi ama baadaye. Ila Adela akaomba glasi moja ya juisi kwa sasa itapendeza zaidi. Baada ya sharubati kumiminwa kwenye glasi, mazungumzo yakaendelea kama kawaida. Adela akamuuliza Lufola, unapendelea kufanya nini hasa unapokuwa nyumbani? Amwamba tena kwa kutaka kuzichukua pointi tatu kutoka kwa bidada, akaikamata Biblia na kumwambia napendelea sana kusoma neno la Mungu na kusikiliza inspirational music. Vipi kuhusu unywaji? Hapana, mimi sio mvutaji wala mnywaji wa pombe. Lakini kama tunakumbuka huko nyuma tulimshuhudia Lufola akiwa kitambaa cheupe. Sasa sijui alikuwa akihubiri injili au alikuwa akipiga vitu. Tuendelee kusonga mbele, mbivu na mbichi zitajulikana. Unajua we ni aina ya mwanamke niliyokuwa nikikuhitaji sana kwenye maisha yangu. Sihitaji tuishie kuwa marafiki tu. Natamani tuwe zaidi ya hapa, na ninaamini hata malaika huko mbinguni watashangilia. Mistari ya Lufola ikamtuliza Adela na kushindwa kujua nini aseme, ni ndio au hapana. Mambo yakaenda spidi sana. Lufola akakaribishwa nyumbani kwa Mr. Ijike, baba wa Adela. Najisikia fahari sana kuona uwepo wako hapa, lakini mbona upo peke yako? Vipi kuhusu wazazi wako? Lufola akadai wazazi wake wameshatangulia mbele ya haki siku nyingi zilizopita. Mzee akampa pole ya kuondokewa na wazazi wake. Lufola akaiomba ruksa ya kuwa mkwe wa familia ya Mr. Ijike. Hakukuwa na pingamizi, pete ikavishwa kidoleni mwa Adela. Mshua akafurahi kinoma na kuwapa pongezi kwa hatua ambayo wameifikia. Inabidi sasa tuanze kujiandaa na ndoa. Baada ya Adela kuvishwa pete, akakutana na rafiki yake Umi na kumwagia sifa mume wake mtarajiwa. Umi akamuuliza shosti yake kama yupo tayari kuanza safari ya maisha na Lufola. Adela kwa kuwa alikuwa analisubiri hili jambo kwa hamu, akamwambia sina haja ya kusubiri, mimi nipo tayari hata sasa hivi tuyaanze maisha na Lufola. Ofisini George anaona Lufola anaiharakia sana hii ndoa. Vyema ungejipa muda wa kutafakari na kumjua vizuri huyo mwanamke unayetaka kumuoa kaka. Ndoa unajua sio kitu cha masahara kabisa. Kaka, nimeshakwambia Adela ni wife material. Ananifahamu na ninamfahamu pia. Sasa tunachelewesha mambo kwa ajili ya nini? Wewe ni kaka yangu na ni mshauri wangu pia, ukiachilia mbali ni partner kwenye biashara, lakini ninaomba uwe bestimani wangu siku ya harusi yangu. George akalipokea kwa mikono yote miwili.
Pingu za maisha zikafungwa kwa Adela pamoja na Lufola, kila mmoja kukubali kuwa na mwenzake katika shida na raha. Nyumbani wakapokea ugeni wa Pinki pamoja na Umi, shosti zake Adela. Mume akawakaribisha kwa maneno mazuri kutoka kwenye Biblia, kisha akawapisha ili wafurahie na kipenzi chao Adela. Pinki akaomba kinywaji, ila Adela akamwambia kwenye hii nyumba hatuna pombe. Pinki akabaki anashangaa, kuanzia lini ndugu yangu Adela pombe ikakosekana? Sema umejipatia mwanaume anaonekana ni shababi sana, ulimpatia wapi huyu? Adela akamwambia alikutana naye kanisani. Hiyo ikampiga vibaya usoni Pinki. Kanisani? Yani unamaanisha nini kusema kanisani? Pinki taratibu, atakusikia huko juu. Hapa kuna siri iliyojificha nyuma ya Adela pamoja na Pinki, ila tuendelee kusonga huko mbele, ukweli utabainika tu. Maisha yalikuwa poa sana ndani ya huu mjengo. Ibada za pamoja kama familia zikawa zinawasogeza karibu sana na Mungu. Miezi ya mwanzo ya ndoa ikawa ya furaha sana, na Lufola akawa na enjoy sana maisha ya ndoa. Zikapita siku, Lufola ametoka zake kazini, ila ndani ya mjengo amuoni mkewe Adela. Kabidi amvutie waya rafiki yake George na kumweleza kile ambacho kimetokea nyumbani. Rafiki yake akamtuliza na kumwambia awe na subira, atarudi tu, huyo ni mtu mzima. Dakika 45 hazikupita, Adela akarudi nyumbani yupo tika tika. Mumeo haamini kile anachokishuhudia. Adela, kumbe unakunywa? Siamini kama hizi ndio tabia za wale waliookoka. Adela hajui nini akizungumze zaidi ya kuangusha jumba bovu kwa rafiki yake Pinki. Kwa kuwa monde aliipiga nyingi, baada ya kufika kitandani bidada akazima. Lufola akawa na jukumu la kumvua viatu na kumweka sawa ili aweze kulala. Jarada la mashtaka likawa zito, ikabidi alifikishe kwa rafiki yake George. Mshikaji akamwambia vyema, hata wewe ukamweleza ukweli kuwa unatumia pombe na sigara pia unavuta. Hapana, hiyo ni haraka sana mi kumweleza ukweli, lakini ameniambia haitojirudia, ni mara yake ya kwanza tu. Brother, pombe haiachi kwa siku moja. Kama amekwambia ataacha, huo ni uongo, hiyo ni tabia yake, unapaswa kumchunguza, jipe muda kumtafakari. Lakini ameniacha hoi, sio tu kunywa pombe, mavazi aliyokuwa amevalia ni ya aibu aibu, yani yupo nusu uchi, yani amenikumbusha uwepo wa wale vimada ambao niliachana nao siku nyingi zilizopita. Mawazo yakizidi vuta gambe ikuliwaze. Lufola anaikata taratibu, ila mkewe akamfumania. Baby, unakunywa pombe? Swali gani hilo la kiibilisi unaniuliza? Tafadhali naomba usirudie tena kuniuliza swali kama hilo. Mimi nimeokoka na ni mtumishi wa Mungu, nawezaje kunywa pombe? Lufola kwa kujiongeza akaibadili mada fasta. Wewe unatoka wapi? Nilikuwa na marafiki zangu. Ulikuwa na Pinki sio? Ni rafiki yangu pia. Adela, unatakiwa utambue Pinki ni mharibifu wa ndoa yako. Usipokuwa makini utavunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Yaani kiufupi, miezi ya raha ndani ya ndoa imeshapita. Sasa hivi ni miezi ya kurekebishana tabia tu. Niambie wewe uliopo ndani ya ndoa, miezi ya furaha ilidumu ndani ya muda gani? Maisha ya visanga yanaendelea ndani ya huu mjengo. Adela amemsubiri sana mumewe na ni usiku mwingi kwa hivi sasa. Lufola anafika yupo tika tika tila lila, yani yupo chakali. Adela anauliza unatoka wapi usiku wote huu? Mwamba anadai alikuwa kwenye kikao. Hivi unatambua hivi sasa ni saa ngapi? Nikiangalia saa yangu inasoma saa 7. Yani Mwamba amekunywa mpaka akapoteza channel. Lufola, sasa hivi ni saa 9 alfajiri. Kipenzi changu, we usijali, mimi nakuja huko juu ili tuongee. Hapa mambo yameshaanza kuwa mazito. Kila mmoja anakuwa bayana kwa mwenzake kwa ule uongo aliomdanganya kuwa ameokoka na anampenda Mungu. Hawana lolote, wote wapiga gambe na wanavuta vizuri tu. Maisha yakabadilika na hakuna anayemhofia tena mwenzake. Yaani humu ndani kila mmoja anajiachia vile atakavyo. Adela pombe anakunywa na sigara anavuta bila hofu yoyote. Siri sio siri tena, yani mambo yote hadharani. Mume anafika anauliza nini kinachoendelea hapa? Yaani maana ya hiki mnachokifanya ni nini jamani? Mke anajibu hamna kitu, nina enjoy na rafiki yangu, ndo mvute sigara ndani ya nyumba yangu. Mtazameni muda, sasa hivi ni saa 3 usiku. Lufola, unaweza ukanyamaza? Mimi ni mkeo na sio mfungwa, nina haki ya kuenjoy na marafiki zangu ndani ya hii nyumba. Unaweza ukafanya hivyo utakavyo huko nje na sio ndani ya nyumba yangu. Sasa naomba umuondoshe huyo rafiki yako haraka iwezekanavyo ndani ya nyumba yangu. Pinki kwa kuwa alisikia kauli wewe mwenyewe hakutaka kuambiwa chochote, akakusanya kila kilicho chake na kuondoka. Visa na vimbwanga ni vipya kila uchwao. Leo Adela anamtoka na amemuomba ruksa mume wake, ila wakati anafungua mlango kutoka anabaini umefungwa. Akajua kivyovyote ni mume wake ndo amefanya hivi. Mshikaji kuulizwa anamwambia usinifanye mimi ni punguani, nafahamu unaenda kukutana na rafiki yako Pinki na siwezi nikaruhusu hilo litokee. Adela akawaka kinoma, lakini haikubadilisha wazo la Lufola kufungua mlango. Shughuli ikawa nzito hadi kwenye unyumba. Mwamba ikiwa ndi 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 anahitaji kutoka kwa mkewe apate huduma, mambo yanakuwa mazito, yani tunda linabaniwa. Nyakati kama hizi nyewe huko mshazipitia au bado mnafurahia? Yani mnapeana tu kila siku vile mtakavyo, vina muda hivyo. Maji yalipozidi unga, Lufola akasalimisha majeshi kwa Mr. Ijike na kumweleza binti yake amebadilika sana, afadhali hata ya kinyonga. Mshua akashtuka kwa kusema amerudia tena tabia zake. Unamaanisha nini baba kusema amerudia tena tabia zake? Mzee akamweka bayana, miezi kadhaa nyuma Adela alikuwa ni mtu wa anasa sana, pombe na sigara vilikuwa ndo vitu vyake. Hali hiyo ilinipelekea mimi kupata heart attack, lakini alibadilika kwa siku za hivi karibuni na kuwa mhudhuriaji mzuri tu wa kanisani.
Nikaamini ameitambua njia sahihi ya maisha. Sasa nashangaa tena kuniambia amerudi kule alikokuwa. Nyumbani Adela akafikiwa na taarifa za mumeo kwenda kwa baba yake. Kikawaka hapa kinoma. Kwa hiyo umeona ni bora ukashtaki kwa baba yangu. Yaani mambo ya sisi kumaliza wawili mpaka uyafikishe kwa baba yangu. Unadhani mimi ningefanyeje? Ulitaka Adela mimi nifanye nini? Umekuwa ni muongo katika maisha yako. Aa, mimi ndo naniona muongo. Mbona wewe hujamueleza kuhusu uongo wako? Mbona wewe hujamwambia kuwa ni mnywaji mzuri tu wa pombe? Kwa hiyo umeniona tu mimi madhaifu yangu, si ndio? Kwa hiyo mimi umeniona ndo mkoseaji, si ndio? Naona hii ndoa imefika mwisho. Mimi na wewe basi, ninachokihitaji ni talaka yangu. Adela, unazungumza hivyo ukidhani kwamba nitakuomba msamaha? Wewe kama unataka kwenda kwenu, naomba ubebe kilicho chako uende, na sitakutafuta, mwanasheria wangu ndo atakayeleta hiyo talaka. Ninaomba hata mimi usinipigie, mwanasheria wangu ndo atakaye kuja kuzungumza na wewe. Mambo yamekuwa mazito hapa, wamefikia hadi kwa wanasheria. Wenzangu na mimi ambao watatu juu ya mambo ya wanasheria, nani familia ndo itakwenda kuamua? Mambo ni mazito. Jambo likafika mahakama ya ndoa Temeke, Umi anamhukumu Pinki kumshawishi Adela kufanya mambo ya anasa wakati yeye ni mke wa mtu. Adela, naomba unisikilize na usimsikilize huyo shosti yako Pinki, atakupoteza kwenye njia yako. Naomba ujitafakari kwa makini, ni kweli unahitaji hiyo taraka au umekurupuka tu kumtikisa huyo mwanaume wako? Lufola naye moja ikai wala mbili haisimami huku kwa rafiki yake George. Anamweleza huyu mwanamke anampenda kuliko wanawake wote aliowahi kuwa nao kwenye mahusiano. Kiufupi hawa wawili ni kama walikuwa wanatikisiana tu viberiti, kwani akiunganishacho Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha. Kiufupi mazoea ndio yanawatesa kwa hivi sasa, kila mmoja anamfikiria mwenzake kwa muda wake. Yakamshinda Lufola na akamfuata Adela nyumbani kwao mbele ya Mr. Ijiki ambaye ni baba mzazi wa Adela ambaye ni mkwewe Lufola, na kumwambia kwamba hayupo tayari kumwacha na hayupo tayari kutoa taraka kwa mkewe. Anachokiomba ni warudi nyumbani na waendelee na maisha yao. Kumbato likapita kwa wawili kuashiria kwamba amani imetawala na maisha yarejee kama kawaida. Kila mmoja ameweza kuubaini ukweli kwa mwenzake kuwa alimficha ili aweze kuipata ndoa. Niambie hapo kwenye comment ni kipi ambacho uliwahi kukidanganya ili upate kile unachokihitaji kwenye maisha yako. Ina somo kubwa sana na mengi ya kujifunza kupitia katika hii movie, hususan kwa wale ambao wanaingia kwenye ndoa na hata wale wanaotumia uongo kupata vile ambavyo wanavihitaji. Inaweza ikawa ni riski, inaweza ikawa ni mahusiano, sio kitu salama sana kuendelea kukitumia. Jitafakari kwa wewe ambaye umekuwa ukiamini sana ni njia salama ya kukupa kile ambacho unahisi kinakupa furaha kwenye maisha yako. Hakikisha una subscribe kisha una turn on notification bell, like, comment, share. I'm out.